Hivi unajua kuna watu hii dunia wanafikiri wameshafika. Unafikiri kwa nini wanakupenda? Wanakupenda kwa sababu wanaona huna unako. Na wakiona umeanza kufanikiwa, wanasikia hasira, wanasaga meno, wanashikwa na kijiba cha roho. Kijiba cha roho unakijua? Kokoto si kokoto, half cake si half cake, mwiba wa samaki si mwiba wa samaki. Umekukaa hapo, ukimeza haumezeki na ukitema haufanyi nini? Na sio kwamba unakula chakula, umemwona mtu aliyefanikiwa ambaye hukutegemea atafanikiwa. Unafikiri familia zinaingiaga ugomvi kwa sababu gani? Si kwa sababu kuna mtu ambaye ameshajipa hati miliki ya mafanikio ya familia. Ameshaenda kwa waganga wake, waganga wameshamwambia wewe ndio top, nyota za familia nzima tumezikokota. Ukiona unaanza kupingwa kwa sababu umeanza kuinuka na kufanikiwa, ujue upinzani huo ni upinzani mzuri. Waingereza wanasema better to be slandered than to be ignored. Better to be slandered than to be ignored. Yaani afadhali watu wakusengenye kuliko waone hamna kitu chochote wakupuuze. Yaani ukiona unapuuzwa tu ujue hujaenda kokote. Ila ukiona vikao vikao ni vingi, maneno maneno ni mengi, mijadala iko hapa na pale, unajua hapo nimepaelewa hapo. Hapa pana mafanikio, ndio maana pana haya yanayoendelea. Better to be slandered than to be ignored. Wewe huuzi ice cream. Hujaja duniani kupendwa na kila mtu. Hautaenda mbele ya Ahabu ukatetemeka tetemeka. Wewe huuzi ice cream. Hautapendwa na kila mtu. Na sio vibaya kuchukiwa na watu wabaya, wala sio muuza pelemende. Hata kama ndio biashara yako, lakini haujaja hapa duniani kumuuzia furaha kila mtu. Ukichukiwa na wabaya sio vibaya. Narudia tena, kuchukiwa na wabaya sio vibaya. Watu wamechukiwa na wafalme, sembuse jirani yako, sembuse ex. Unajua ex? Unamjua ex? Alafu utamsahau tu, sio na wasiwasi. Hayo maumivu ni ya kitambo tu. Kuna watu ambao wanajifanya ni wa maana sana kwenye maisha yako, hawana lolote, watulie. Omega akiwa upande wako, tulia, na usije ukavaa sare zao, usije ukafanana nao. Maana aliyeenda ameenda ameshika vitenge, akamwambia na wewe nimekuletea cha kuvaa. Wote tumevaa vitenge vya namna, vaa na wewe. Hujaja kuuza pelemende. Mbaya akikuchukia na akuchukie tu, ila wewe usiondoe mguu wako kwa Bwana. Usiwe na chuki na mtu, usiwe na ugomvi na mtu, ila huwezi ukachagua wa kukupenda au wa kukuchukia. Unajua wewe hutafanikiwa bila mimi. Ama jina lake wala halianzi na o wala haliishi na ga, lakini anasema huwezi ukaenda popote bila nani. Amekula maharage yake, yamemkoroga tumbo, anasema huwezi ukaenda kokote bila mimi. Na wewe kweli unatetemeka, ukiniacha wewe sitaolewa na mtu mwingine. Acha ushamba wewe. Alafu nikuambie utakuja kumsahau huyo mtu. Asikutese saa hizi. Waulize walio kaa naye ameachwa na mtu na amemsahau. Kwani yule mtu wako mliapiana, mlikuwaga mnaandikiana barua, alafu unaiandika kwenye bahasha, unaiandikaje? Mnajifanya mkuandikiana barua. Nikinywa maji na kuona kwenye glass. Nyie watoto wa Gen Z mnasikia mistari ya zamani hiyo. Kuna watu ambao walikuwa wakinywa maji wanawaona hao wachawi wao kwenye nini? Na sasa hivi hajui yuko wapi. Hajui huyo kenge amekufa au yuko hai. Na alisema hataenda kokote bila yeye na hataolewa naye. Na sasa hivi hajui amepatwa na matatizo gani. Mwambie mwenzako ni kitambo tu wewe. Mwenye mwisho ni Bwana, sio mwanadamu. Naongea na wale vijana hapa ambao unakula, oh, mimi nimeachwa na mchumba huyu. Ndio alikuwa anaenda nyumbani kujitambulisha au ameshajitambulisha, halafu amepotea na mkosi wa kudumu. Yeye ndio ana mkosi, amepoteza. Mungu hajakuacha wewe. Mungu yuko upande wako. Mbingu ziko upande wako. Utamaliza kwa kishindo.
God bless you. Barikiwa kwa kufuatilia jumbe zetu pamoja na kile ambacho Bwana ametupa kwa ajili ya wengi na wewe ukiwemo, tunafurahia sana. Na kuomba tafadhali follow page hii, Comment na ushare na watu wengine. Muhimu zaidi, pale Instagram ninayo account kwa jina la Dr. Ikera. Nenda pale Instagram, follow hiyo page ya Dr. Ikera, ina mambo ya pekee na ya tofauti zaidi. Muhimu sana, nenda pale YouTube kwa masomo yote ya kina na ibada zote zinakuwa YouTube kwa jina la Dr. Peter Ikera. Mungu akubariki sana.